Jamii kuharibika hasa mwanzo wake ni hizi talaka. Kwa nini? Kwa sababu moja, talaka inaathiri yule mama kwanza. Mama atakuwa amezoea kuishi na mume, sasa atakuwa kama hatakuwa mama mkora, sijui atakuwa mama aina gani, uchanganyikiwa. Kwa hivyo kwanza itakuwa ni mama ambaye kwamba hashikiki, hana nidhamu, kwa sababu alikuwa na mume, ameachana na ule mume, na maisha pia yatakuwa ni maisha mume kawaida ndiye anayetafuta. Kwa hivyo hii itamtia mama sehemu mbaya ya kwamba yeye sasa atafute yeye, na ikiwa ni mama atafute yeye kwa ulazima ya kwamba yeye atafute ili ale, itamtia katika sehemu ambayo kwamba haifai wakati mwingine. Itamtia katika kazi ambazo kwamba sio kazi nzuri. Sasa hizi ni miongoni mwa athari za talaka. Kina mama huteseka, ima hana mume na anataka mume, na sisi twajua kwamba kukaa bila ya mume ni jambo ambalo kwamba linasumbua katika akili, kisaikolojia, linasumbua katika kiuchumi. Athari za talaka, watoto huteseka. Mama ameachiwa watoto 6, na kuna kina baba wengine ambao kama ni don't care, hataki kuangalia majukumu yake, hataki kuangalia mama wala hataki kuangalia watoto, anasema shauri yao hiyo. Amemshtaki kwa children mpaka amechoka. Sasa watoto wanaishi katika hali mbaya, na ndio tunapata athari dropouts wa shule, watoto ambao kwamba hawakumaliza shule kwa sababu ya athari ya talaka. Baba hakushika majukumu na alikuwa na kipato kidogo, sasa hakigawanyiki, vitu kama hivyo. Ndio mwisho zinakuja athari ya watoto hawakusoma, lakini watoto wanakuwa watoto wa mtaa, quta'u tariq, watoto wa mtaa, street boys. Ndio kutakuja athari za mapanga, kwamba wale watoto hawana utunzi wa kuchungwa. Sasa ni anataka kutafuta riziki, anaona kwamba achukue kisu aende akasimame barabarani usiku, aone nani atapita na simu achukue aende akauze, vitu kama hivi. Watoto wawe chokora, wana groups ili waweze kwenda kudhuru ili apate lishe ya kula. Hivi ni vitu ambavyo kwamba vitachangia katika uchumi wetu, kwa sababu ikiwa watoto hawakusoma, ikiwa hawakupata kazi, wao waliosoma hawana kazi. Sasa itakuwa wewe hukusoma, huna darasa hata moja, kwa sababu hukusoma na hukusoma hukusimamiwa na baba wala na mama. Mama amesimamia, mwisho amechoka. Sasa hii itakuwa inatudhuru sisi, inaturegelea sisi. Sasa ndipo na athari za kimungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba hakipendezi Mwenyezi Mungu, itakuwa nyumba nzima watu wameachana. Wale kina dada ambao kwamba wameachwa wakiwa ndani ya nyumba, watatu wamekaa watatu hapa ndani ya nyumba, hawajaachwa, wameachwa na waume zao, watakuwa wanatoa mafunzo gani kwa dada zao wadogo? Alafu watakuwa wanamchokesha baba, alafu itakuwa wanamchokesha mama. Watakuwa wanatoa mafunzo gani kwenye mtaa wetu? Kwa hivyo abstain hivi vitu ni lazima tuchunge, ni sisi kina baba, sisi kina mama tuchunge hizi ndoa zetu ili hizi athari tuweze kuziepuka. Kwa sababu kama si athari zitatudhuru hapa duniani, basi mbele ya Mwenyezi Mungu zitaenda kutudhuru na itakuwa sisi masuul, kwa sababu ni mambo tumeyaachia, itakuwa sisi masuul. Pia hawa watoto wasichana ambao kwamba mama yao ameachwa, baba yao kaacha, na sisi kina baba hatuwezi kukaa nao wale watoto, ni mama huwachukua watoto wale. Sasa katika tafuta tafuta, mimba za mapema hutokea hapa, kwa sababu mama mwisho anaona ni mzigo huu, yeye ataenda kukaanga samaki, ataenda kuuza, na hawa watoto wasichana nao wanaenda zao kutafuta, mwisho atatafuta mafuta ya kujipaka mpaka mwisho apate na barobaro, amdhamini kiasi cha muda ili apate malengo yake, alafu aondoke. Mimba za mapema. Na hizi mimba za mapema zote ndio zinaleta hii vurugu, kwa sababu ni watoto ambao kwamba hawaangaliwi, hawana maangalizi mazuri.